Makubaliano yaliyofanyika kuruhusu Zanzibar kukopa, pendekezo hili, na kufanya mikataba na nchi au taasisi za nje ya nchi yawekewe utaratibu wa utekelezaji. Aidha, Mheshimiwa Rais, inapendekezwa kutungwa sheria inayotafsiri matumizi bora ya mamlaka ya pamoja ya dola, yaani Jamhuri ya Muungano, hapa kwa lugha ya kigeni wanaita shared sovereignty, kwa manufaa ya pande zote mbili.
Bila ya shaka, kama tulivyosikia kwenye ripoti, yapo mambo yatakayotekelezeka muda mfupi, yapo mambo yatakayotekelezeka kwa muda wa kati, lakini yako mambo yanahitaji muda mrefu, kwa sababu kuna mambo mengine yaliyozungumzwa yanayohusisha katiba. Sasa upo mchakato na utaratibu wa kufikia kwenye masuala ya kubadilisha mambo yaliyokuwa kwenye katiba, na ndio maana anasema tutaipeleka ripoti hii sasa kwa wataalamu ili watushauri jinsi gani ya kuyatekeleza mapendekezo yaliyotolewa katika muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.